Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kati ya watu ambao na kitu kikiwa kina pain inside of her heart anapendelea kuweka kwenye mitandao ama kuipeleka polisi.
Kuende, no, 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 siendagi polisi.
Nataka tuizungumzie ile. Sasa hivi umeacha. Umekuwa.
No, nampigia tu mwanasheria yangu, naambia malizana na fulani.
Wanasema mtu ukikuona. Okay. Sawa, nataka tuizungumzie ile. Mshikaji wako wa karibu Baba Levo.
Be level bar.
Bilevo Bar, fundi majumba mwenyewe. Kapokea kichapo kwa mujibu wa maneno yake.
Yaani sijapenda na nimehuzunika aliyemfanyia hivyo Baba Levo.
Kapokea kichapo.
Mimi na yeye tukikutana hivi hatuwezi tukaongea lugha moja. Baba Levo ni ndugu yangu kabisa.
Hai.
Mtu anaendeje kwenda kumkaba shingo?
Shingo.
Asikamkaba shingo au ilikuwaje? Sina sikia shingo. Sijapenda, nimekuwa disappointed.
Ila mimi nachojua Baba Levo alikuwa na uwezo wa kupigana. Sema ametumia wisdom.
Mimi mwenyewe najua Baba Levo hawezi kushindwa yule. Baba Levo apigwe hivi.
Kwa sababu huyo mtu aliyemkaba Baba Levo alivyo mrefu vile, sijajua kwa nini amempiga.
Nataka tuzungumze kitu Diva. Rafiki yako kapigwa. Wewe ni presenter wa Wasafi, unafanya kazi vizuri Wasafi, lakini yule mtu ambaye alimpiga Baba Levo aliwahi kuwepo Wasafi, and kwa mujibu wa maneno yake kuwa even ile radio ilitakiwa iwe ya kwake, lakini kuna baadhi ya vitu vilitokea ndio maana akafungua Simba. Nataka tuzungumzie hapa. Utamani labda hivi vitu wakae chini waseto, yeye na Baba Levo asiwe na ugomvi wowote. Autamani?
Natamani kuwe na amani, wote tuna watoto wa baba mmoja. Natamani kuwe na amani, na kama mtu hataki amani, kila mtu afanye mambo yake, maisha yataendelea vile vile.
Kama mtu atake amani?
Kila mtu afanye mambo yake, respect iwepo.
Lakini kumpiga Baba Levo unahisi ni haki yake kwa sababu tu ya milioni 10?
Mimi sijapenda Baba Levo kupigwa. Na nimeshangaa ni hapo tungeungana kwa kweli. Baba Levo huwezi kupigwa hivi hivi tupo.
Tuandae maandamano.
Tuandae maandamano babe. Huyo ni nani?
Huyu mdada kajizawadia gari.
Jamani, watu wajizawadia
Diva hajajizawadia chochote leo jamani, tunachoshangaa.
Kuna hela imeingia sasa hivi hapa.
Diva, nataka tumale.
Alafu baby hujaniambia hiyo hela imetoka kwa nani?
tena ndefu. Tena hela ndefu.
Imetoka kwa nani?
Acha maombi haya, maombi yanasaidia.
Au tutaongea nyuma ya kamera.
Mimi sasa hivi ni mtu ambaye naomba sana. Na pastor wangu anaitwa Charles Clear. Kaniambia leo nakuombea, nakuombea my sister, kila kitu kitakuwa sawa. Na kweli alhamdulillah.
Inabidi umpeleke Baba Levo naye akapate maombi kidogo, anaweza akakaa akatulia ili asije akawa anapigana pigana tena. Na pia aache swala la kufanya kamari.
Sana.
Nyumba yake mpya nzuri. Nampenda.
She's nice.
She's very I love her.
Looking good by the way.
Yeah, I love Zuchu a lot.
Tumalizie hapa Diva. Tumpeleke Baba Levo kule ili aache kucheza kamari. Unajua without kamari asingepigwa.
Nasikia kuna hela kwenye kamari.
Ache kwanza huko. Bila ile kamari asingepigwa. Unalijua hilo?
Kama Mungu aliandika apigwe, angepigwa.
Lakini sio kule. Kwa sababu hata hawakutani kutani sana, wanakutana mara moja tu.
Naamini kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga kwenye maisha.
So even kupigwa kwake pia Mungu amepanga.
Yeah, kama atapata haki yake, atalipwa.
Lakini atalipwa. Kwa hiyo atapata hela nyingi. Sometimes kupigwa ni faida.
Kweli.
Sometimes kupigwa kwa maana ya kwamba ni
Ni faida.
Sababu sikaenda mahakamani, ni haki yake.
haki yake kwenda polisi.
Atalipwa, obviously atalipwa.
Kumpiga mtu ni kosa kisheria.
Kupigwa ni faida. Mimi mwenyewe kama kuna mtu anataka kunipiga alafu nalipwa, anipige.
Babe, imagine sijakula. Uliniwekea? Oh, thank you, Johari. Nikimaliza bidi nile niende kwenye kipindi.
Tumalizie hapa neno moja kwa yule ambaye alimpiga Baba Levo. Unamwambiaje? Jiandae tukutane mahakamani.
Tunamtafuta. Tunamtafuta.
Vita ni vita mura.
Vita ni vita Murambi, yeye kakaangu, mtoto wa baba mmoja. Sijapenda.
Ugomvi ni mkubwa sana. Bwana, mimi nataka tukuzungushe kidogo ili uione hii apartment imekaje kaje. Unajua hatujatembea, ila nataka tutembee. Tutembee.
Sawa sasa. Mimi nataka nitoboe vinani.
Bwana, tutembee kwanza kwa kweli. Tutembee kwanza tupaone. Hapa ni sehemu ambapo tuliandaliwa chakula sisi hapa. Na vinywaji kama vyote vilikuwepo hapa, eh? Twenzetu. Twenzetu tukatafute sehemu ya kuzurula zaidi. Kwa sababu hii hujapata nafasi ya kuiona, ila acha tutembee kidogo upate nafasi ya kuiona. Huku ni jikoni bwana. Watu wanasema oh, Diva aishi hapa, lakini ukitazama huku ni jikoni ambapo Diva anapikia. Diva! Diva! Tunaenda kule ndani? Atuende bwana, watu wakapaone, kwa sababu wanasema wewe ukae humu ndani, ila wakiona zile nguo zako kwenye kabati pale.
Kuna picha eh?
Wataacha kuzungumza. Mimi nataka twende kwenye twenzetu kwenye chumba chake. Kwa sababu anasema Diva hakai hapa. Sasa nataka waone zile nguo.
This is the bedroom. These are petals.
Nataka zile nguo zionekane. Oh, kuna nguo kule ndani.
Tulikuwa ndo tunataka tufanye anniversary
Walikuwa wanataka kufanya anniversary wao waweke kitandani maua.
imedunda eh. Nguo
Kwa nini imedunda? Na kati leo ni anniversary yenu ilitakiwa mshangilie.
nimeandaa eh? Tulifanya sita pia kwa sababu tumeiandaa.
Kwa nini haijafanikiwa Diva?
Mtu anaumwa mwenzio moyo nataka kutoka.
Moyo unataka?
Anaumwa.
Kuhusiana na swala la moyo is true anaumwa.
This is not even a joke. Anaumwa moyo, nimeona majibu, nimemtumia dokta wangu akaniambia moyo wake umetanuka na he's doing treatment as well na anafanya treatment ya vitu vingine.
Okay. Okay. Okay.
So it is very true. Finally wamegundua tatizo ni nini. Ni kweli anaumwa, it is very true.
Okay, sasa.
I wish him well, get well soon. Tunakuombea mimi na Janelle na Mbengo TV. Watu wote tuko hapa tunakuombea. Even Johari, she's here praying for you. So get well soon. Mwah.
Sawa bwana. Mimi niseme tu tumefika mpaka kwenye chumba cha Diva.
You can show them this is the toilet, come.
Nataka tu watu wajue kwamba Diva anaishi jamani, eh? Alafu mwache kumsema kwamba oh, huku anapokaa ni kwamba sio kwake, ni kwa watu na nini. Nadhani mmeona jamani. Kuna nguo zake na vipodozi vyake kabisa.
Wewe mwenyewe umenifanyia
Sasa mimi mwenyewe nimefanya makeup humu ndani jamani. Kupaka powder sijui, ila nimemfanyia makeup Diva. Kiukweli kabisa, sababu mimi ni makeup artist kwa namna nyingine.
Na wanaosema mimi mchafu waonyeshe.
Jamani, mmesema Diva hajui hata kuosha vyombo, kupika, sijui nini. Kile chakula kakipika yeye japo kuwa sijala.
Yani
Ila huko ndo chooni kwake. Kuna watu wanasema oh, Diva mchafu. Bwana, mimi niseme tu asante kwa muda wako, lakini nimekutembeza, nimefanyia matembezi fulani vya nyumba ya Diva na umeiona. Thanks for your time.
nipanda kichwani pia I don't want. Ndio maana kama umechunguza simposti na posti show ambayo ni ya reality TV show pekee ambayo tumeshoot. Shughuli imeisha.
Shangaa sasa hivi it's not like the
Professional. Let it be professional kwa sababu nimefanya everything ya kumheshimisha. Kama hawezi kujiheshimu, maisha yake yanakuwa hayo kila siku. Sijui ni kweli maskini, si sio kweli, atajua that is his problem, but you know I can't really entertain. Janelle, come. She's asking.
Jamani, mi nataka niseme kitu kimoja before Janelle. Janelle, sogea hivi. Janelle bwana ndio rafiki kipenzi kabisa wa Diva. Yaani ukitaka kujua siri zote za Diva, you just find Janelle.
I'm telling you.
Janelle, she is very very close to Diva.
Mungu.
Tuzungumze kitu Janelle kuhusiana na mahusiano ya Diva na mumewe na zile skendo zao. Wewe una play part gani kwa ajili ya kumweka rafiki yako sawa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao unatamani hii ndoa iendelee kuwepo ama isiwepo?
Hey, tulia, tulia, tuendelee.
Nani?
Tulia kwanza, tuendelee huko kwenye interview. Hiyo pesa achana nayo Janelle. Mimi mwenyewe nimevurugwa na hiyo pesa ujue.
Milioni 22 sijui.
Tulia kwanza.
Pressure iko ehe.
Unataka kuharibu? Mi hiyo pesa nimeiona muda ujue, hapa nimekaa na vurugu, yani nafanya interview lakini mindset iko kwenye hiyo pesa. Kwenye hili swala la ndoa ya Diva.